Kitu kwa uwezo wako, lakini kisitoshe kuzuia. Ndio ni sawa na kusema mafuriko yanakuja, unazuia na ungo au unazuia na beseni. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni mechi ambayo TRA walijaribu kufanya kila kitu kwa uwezo wao kuzuia, kushambulia. Kuna nyakati changamoto ambayo unaipata kwenye ligi ambayo unacheza ni tofauti na changamoto ambayo anaipata mpinzani wako. Pengine wapinzani wa TRA kwenye mechi zao za chini huenda ni wakati ambao makosa ambao wanayafanya hawapati adhabu kama hizi ambazo wamezipata kwa sababu ya quality ambayo wanacheza nayo huko chini. Wapinzani ambao Simba anawakutana nao kwenye mechi za ligi kuu pengine ni wa daraja la juu sana ambao hawafanyi makosa kama haya ya TRA. Ndio maana imekuwa rahisi sana kwao kufunga mabao 6. Kipindi cha kwanza tumeshuhudia mabao mawili, lakini ndani ya dakika 5 za kipindi cha pili tukashuhudia mabao matatu ya haraka sana. Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni wakati ambao kwa Simba kama walikuwa wanafanya mazoezi, yani kwa jinsi ambavyo walikuwa wakicheza, unaweza kusema ni kama walikuwa wanaajilia pweza gizani. Unajua pweza ana miba, kwa hiyo unaweza kumkala wakati wote, kuwe na taa, kuwe na giza, wewe unakula tu. Na ndicho kitu ambacho kimeenda kutokea hapo uwanjani.
Ayubu, mzungumze kidogo Fred Michael. Ni miongoni mwa wachezaji ambao licha kwamba amefunga, lakini kama wana Simba bado wanaendelea kumtafakari hivi kulingana na nafasi ambazo anazikosa. Nini kinamwathiri Fred, ukizingatia kwamba mechi tangu alipokuja mechi zake za mwanzoni alipata nafasi ya kufunga?
Binafsi naona si kosa mshambuliaji kukosa. Yaani hakuna mshambuliaji ambaye hakosi, lakini kuna kiwango chake ambacho inaweza kuwa kikomo pia kwa mashabiki, pengine kwa kocha kukupa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Mazingira ambayo anapitia pengine ni mapya ndani ya timu, lakini kwa nafasi ambazo anazikosa pengine anahitaji kutuliza pressure yake ndani ya box, anahitaji kuwa calm ili kuweza kutumia nafasi yake vizuri, kwa sababu kwa nafasi ambayo ameikosa dhidi ya TRA tulisikia nyuki jukwaani, yani kila mtu kwanza kila mtu alijua ni goli, afu kila mtu ghafla akasikitika ile, yani kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, yani kuna moment unaona kabisa kwamba anakuja anapokea mipira, anasambaza vizuri, anakimbia kwenye channels, anapokea mpira, anatoa pasi, anafungua tena, lakini kwenye ku execute ndio imeonekana kuwa tatizo kwa upande wake. Kwa hiyo nafikiri anahitaji kufanyia kazi zaidi kwenye uwanja wa mazoezi, kurejesha confidence yake. Wakati mwingine mshambuliaji anapofunga confidence inarejea na kufunga mara kwa mara pale ambapo alikuwa hafanyi hivyo.
Pengine nini kinamwathiri? Kwa sababu tukisema pressure inawezekana labda kama tukimlinganisha labda na Jobe alichukua muda mrefu kwa maana ya mchezaji wa Yanga Ivana Gwede alichukua muda mrefu kufunga mpaka haja kufunga, lakini yeye mechi ya mwanzo tu alipata nafasi ya kutoa assist, lakini baadaye akaja akafunga. Maana tutarajia labda asingekuwa na pressure kwa sababu tayari ameshaingia kwenye nafasi hizo, kwa maana tayari ameshafunga.
Mi nafikiri tu ni kuwa calm. Kuwa calm kwenye nafasi ambazo unazipata. Papara wakati mwingine haiwezi kukusaidia. Yaani kuna maeneo kwa mshambuliaji anajua kabisa kwamba nipo ndani ya box kwa wakati huu, ili ni eneo langu la kujidai, eneo ambalo nikiguswa nikienda chini ni mkojo penalty, eneo ambalo nikipata chance ya kushoot ni goli. Kwa hiyo mimi nafikiri anahitaji tu kuwa calm, kuweza kufanya uamuzi mzuri pale ambapo atakuwa na mpira ili iwe faida kwake na timu yake kiujumla.
Ayubu, tumemwona leo Jobe kacheza na Michael kacheza.
Yeah.
Namna ambavyo amecheza na ulivyotazama kwa mechi kadhaa, nani unadhani anaweza kuwa kwa msaada kwa Simba kwa haraka haraka? Kwa sababu Simba hawana striker, wanawategemea hawa wawili. Nani unadhani anaweza kuwa msaada kwa Simba kwa haraka haraka?
Hao ni mastreka, sio Simba hawana striker, hao ni mastreka.
Sawa, sawa. Ni wapya lakini kwenye kikosi.
Yeah, kila mtu ana aina ya uchezaji wake. Na mara nyingi kocha jinsi anavyowatazama wapinzani atatoa nafasi kwa yule ambaye anaona anafaa kutokana na mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye. Fred Michael ni pocha ndani ya box sana. Yaani ni mchezaji ambaye anacheza sana kwenye 18 yard, ile zone ya 14 ya uwanja. Yeye anacheza eneo lile kwa kiasi kikubwa sana. Jobe unaweza kumuona kaombea mpira pembeni. Yaani ni mshambuliaji ambaye Mabeki hawapendi kucheza naye, yaani mabeki wengi hawachezi kucheza na mshambuliaji ambaye hatulii sehemu moja, kwa sababu kimfumo anaharibu ile system ambayo mnacheza nayo. Kama ni 4 na 5, anamtoa mmoja, anatengeneza space, anakimbia, anakimbia huku, anakimbia huku. Kwa kiasi fulani jinsi alivyoingia dhidi ya TRA, kuna nafasi alipata, alitokea pembeni, akamwekea Miquissone ndani, akapita, akaenda akafungua. Tazama goli ambalo amefunga. Yaani ni mchezaji ambaye hatulii kwenye sehemu moja, kwa hali ambayo madefender hawapendi kukutana na mchezaji wa